Tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2017, leo ni siku ya Ijumaa ambayo watu wengi wanasherehekea siku zao za kuzaliwa, lakini kipekee kabisa mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group Mheshimiwa Joseph Kusaga pia anakumbuka kuzaliwa kwake. Asante sana kwa ndoto uliyoitii, tunakupongeza sana. Naitwa Harris Kapiga na hii ni Clouds Habari. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Balozi wa China hapa nchini Dr. Lu amempongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake kwa bajeti nzuri iliyowasilishwa jana bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Taarifa zaidi, karibu.
Balozi Dr. Lu Youqing ametoa pongezi hizo Ikulu jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kufanya mazungumzo na Rais Magufuli, ambapo amesema bajeti iliyowasilishwa imeakisi dhamira ya kuongeza kasi ya maendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu na ujenzi wa viwanda. Ameongeza kuwa pamoja na kuwasilishwa kwa bajeti nzuri, uchumi wa Tanzania umeendelea kuwa imara na hivyo kuwavutia wadau wengi wa maendeleo wakiwemo Benki ya Dunia WB na Shirika la Fedha Duniani IMF ambao wamekuwa wakishirikiana na Tanzania katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo na yenye umuhimu mkubwa.
This report has reflected the determination of the Tanzania government to speed up economic development and build the country and develop infrastructures and speed up the industrialization of the country.
Mheshimiwa Dr. Lu Youqing pia amebainisha kuwa Tanzania ni mahala pa kipaumbele kwa uwekezaji kutoka China na kwamba serikali ya China itaendelea kuwashawishi wawekezaji wengi zaidi kuja kuwekeza hapa nchini ili kuchangia maendeleo ya kiuchumi na kuzalisha ajira nyingi zaidi kwa Watanzania.
Tanzania is always the top destination of the Chinese investors, and the embassy will continue making efforts to bring more Chinese companies to Tanzania. With the strong power of 50 million Tanzanian people, we have enough capacity to overcome all the difficulties the country are faced with.